Uongozi wa halmashauri ya wilaya Micheweni umesema utachukua hatua dhidi ya wakazi wa nyumba za maendeleo zilizoko shehia Majenzi, ikiwa ni pamoja na kuzifunga iwapo wakazi wake wataendelea kukaidi agizo la kufanya usafi katika nyumba hizo. Akizungumza na wananchi baada ya zoezi la usafi wa mazingira katika nyumba hizo, mkurugenzi wa halmashauri ya wilaya Micheweni Hamadi Khatib Saleh amesema uamuzi huo hautaangalia sura, jina wala cheo cha mtu.
Kisha kwenye maeneo yale, kama mtu hayuko tayari kufanya usafi bila kujali cheo chake alichokuwa nacho, yale majumba inabidi tufunge. Tutafunga yale majumba bila kujali cheo cha mtu, kwa sababu hali tuliyoiona pale hali si nzuri. Tunatakiwa maana yake tuhamasishe usafi, lakini hatutaki mpaka tulazimishane. Leo hii maana yake Mheshimiwa Sheha amechukua jitihada za makusudi kuhakikisha kwamba watu wote wanateremka chini kuja kufanya usafi. Lakini nasikitika kwamba mwitikio wametoka watu wananchi kutoka sehemu nyingine mbalimbali, lakini wenyewe wahusika wa majumba yale wameshindwa kuteremka. Na kama wameteremka basi ni wachache ukilinganisha na namba iliyokuwemo kwenye yale majumba.
Kwa upande wake, afisa afya kutoka wilaya Micheweni Kombo Mohamed Haji ameitaka jamii kuendelea na utamaduni wa kusafisha mazingira yaliyowazunguka.
Lakini bado kunatakiwa watu waendeleze ile hali ya kufanya usafi, na isiwe kila siku wanafanya usafi mpaka watakapokuja watu au wakaweza kuwashawishi watu au wapate nguvu kutoka sehemu fulani. Yaani walichukulie kama ni swala lao la kawaida na wanatakiwa wafanye kila siku katika eneo lile pale.
Nao baadhi ya wananchi walioshiriki zoezi hilo la usafi wamesema kutokuwepo ushirikiano mzuri kati ya wakazi wa nyumba hizo na kamati ya usafi ndiyo iliyochangia nyumba hizo kuwa katika mandhari machafu.
Katika wakazi wa hapa na watoto wetu pia watapata hathari, na halafu kubwa ni kupata unini wa vipindupindu.
Majumba ni machafu sana. Hii ni kutokana na kutokuwepo kwa mashirikiano mazuri baina ya wapangaji na sisi tuliopewa jukumu la hii kamati.
Kwa hiyo sisi tushukuru tu, tushukuru kwa leo kwa kuja hapa mkatupa elimu zaidi. Tunaloahidi kama walimu tutaendelea kusimamia usafi, lakini pia tutaendelea kutoa elimu kwa jamii yote kwenye jambo hili.
Zoezi hilo la usafi wa mazingira limeanza sambamba na kuukaribisha mwaka mpya wa fedha wa 2025/26. Kwa taarifa za ukweli na uhakika, endelea kutazama Jamii TV Online na usisahau kusubscribe channel yetu.